Waheshimiwa, nimesema maneno mengi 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 sana hapa. Mengine nimesema kwa uchungu, lakini mengine nimezungumza tu kwa hasira na kashfa mmezitoa. Sio mbaya. Ila mimi nachotaka kusema kwamba lolote mtakalosema ni sawa, na chochote mtakachofikiria nyie fikirieni tu. Kweli huru. Lakini nataka niwaambie ukweli kwamba Rama, ni kweli ulichokuwa unawaza ni sawa kabisa. Kweli tulitoka kufanya hicho ulichokuwa unafikiria.
Ha?
Ndio. Tena nikwambie best, umeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Na sasa utakosa mwana na maji ya moto.
Kwa nini Sekuti?
Mtoto alikuwa bado kabisa. Bitch. Alikuwa bado msichana, hajaguswa. Msichana wa watu.
Jamani, ina maana Sekuti mimi
Huna sababu ya kulalamika Rama. Hata ukilalamika isaidii kitu. Huu si wakati wako. Huu ni wakati wangu mimi wa kunguruma.
Ah. Wakati gani bwana Sekuti? Wakati mwenyewe unajua kabisa ulichokifanya nini sasa, wakati gani unazungumzia?
Wakati wangu wa kutumbua majipu. Nataka nipasue majipu niweke wazi kila kitu sasa.
Unamaanisha nini sasa? Yaani badala ya kidonda unataka upigilie msumari wa moto sasa, si ndio? Hivi huna hata huruma Sekuti?
Rama, samaki ana mambo mengi sana ya kusema, lakini anashindwa kwa sababu amefunda maji mdomoni. Mimi sio samaki, mimi ni binadamu. Na nikifunda moshi moto utaniumbua. Hapa ni lazima niweke wazi, niseme kila kitu, kila mmoja aelewe.
Sekuti, mimi naona hauna sababu ya kusema kila kitu. Sababu kama ni ukweli mimi mwenyewe naujua. Na hata Rema pia anajua kila kitu. Sasa kuna haja gani ya kusema hizo siri nyingine?
Rama, yako ambayo unaelewa lakini yako mengine huyaelewi. Tena sio wewe tu. Nini nyote kuna vitu mnavyovielewa lakini vingine hamvielewi. Na wakati wenu wa kuvielewa umefika sasa. Nailat, ulikuwa unafanya vurugu zako, unazuia zuia. Nadhani ulikuwa unataka, ulikuwa na yako, unazuia kwa sababu ya Rehema. Ila sikulaumu, ulikuwa hujui.
Hii kaka lazima tutumie akili ya ziada. Ipi? Ni hivi Sekuti. Huyu wa nje jifanye wako wewe.
Mie? Ka, sasa mtihani ndugu yangu.
Wewe fanya hivyo Sekuti, ni siri mimi. Naumbuka kaka.
Shemeji yangu nijifanye mimi ni demu wangu.
Simple tu, simple tu.
Alafu sasa mimi nina miadi na mtu wangu vile vile, mpenzi wangu, nataka tukutane tena, kuna mipango. Shemeji yako mwenyewe tena huyo ndio mpya kabisa.
Sekuti, hiyo ahadi naomba vunja kaka. Hebu nisaidie mimi leo tu. Hali sio nzuri.
Nafanya hivyo kwa sababu wewe tu rafiki yangu.
Fanya hivyo bwana. Au sio bwana?
Na hii issue ndio ishakuwa hivi.
Wewe fresh.
Haiko fresh. Yuko wapi sasa wewe mtu wenyewe?
Sawa. Wewe nenda bwana, mchukua hapa nyuma.
Ah?
Namchukua.
Haina mambo.
Ha? Kwa maana hapa kumbe mlikuwa mnanizunguka, si ndio? Yaani wakati mimi nazuia upuuzi usiendelee, nyinyi hapa mna yenu. Si ndio maana yake?
Relax, tulia. Kuna mambo mengi sana bado hujajua vizuri. Rama, unakumbuka nilikwambia? Kiukweli hata leo nimekutana na mwanamke mmoja hivi, ni msichana mzuri, mrembo na ameonyesha nia nzuri na mimi. Nimempenda. Na yeye ameonyesha amenipenda. Ndio Rehema.
Ebo? Kwa hiyo mwanamke wenyewe ndio Rehema?
Ndio. Na hata pale ulipokuwa unasisitiza mimi nichinje, chinja, nilikuwa nasisitiza nimchinje Rehema.
Uko wapi? Nataka kuonana na wewe. Wapi? Haya. Ni chumba.
Mama yao. Sasa.
Ni chumba tena. Haya, asante.
Rema. Hiyo simu ulikuwa unaongea na nani?
Unataka kumjua?
Kwa hiyo mwanamume alikuwa anaongea na Rema ndio wewe Sekuti?
Ndio mimi. Na hata zile ahadi alizokuwa anapanga, alikuwa anapanga na mimi.
Kama hakika Sekuti uligeuza samaki. Kuna mengi sana ya kusema. Lakini ulikosea Sekuti. Kwani ulishindwa kuniambia ukweli? Sungeneka wazi tu.
Rama, moyo wa mtu ni kichaka.
Wa kwako ni msitu.
Kweli, ulikuwa ni msitu kwa wakati huu, sababu ulikuwa na mambo mengi sana ambayo niliyahifadhi kwa faida ya wote. Lakini hata hivyo Rama, unadhani ningekwambia mambo mangapi? Unajua Rama, mimi nilianza kupigwa na butwaa pale tu uliponiambia eti Nailat ni shemeji yangu.
Taratibu basi. Yuko wapi sasa? Huyu mwanamke? Mwanamke huyu? Mwangalie.
Ulivyoshikwa na aibu. Hivi kwa nini unashindwa kuniamini mimi? Sekuti, shemeji yako
Huyu. Huyu mimi shemeji yangu.
ndio yeye huyo. Sema shemeji yako mwenyewe ana wivu sana.
Kwa kweli niliumia sana.
Kwa nini?
Huwezi amini rafiki yangu. Mwanamke ambaye nilimpa nafasi kubwa sana katika moyo wangu ndio yeye ambaye ananinyanyasa sasa hivi moyo wangu na kuninyima raha. Huwezi amini.
Sekuti, unazungumzia mapenzi na inaonyesha bado uko nyuma sana. Ngoja nikuamshe kidogo besti. Sekuti, katika maisha yako usiruhusu hata siku moja mtoto wa kike akakunyima raha, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kutustarehesha sisi tu na sio kutunyima raha. Why besti unakosa raha?
Rama, nimempenda sana shemeji yako.
Sekuti, usije kuniambia kwa mwanamke wenyewe ni Nailati.
Ndio yeye sasa.
Nini?
Ndio. Nailati ni mwanamke ambaye nilimpenda sana. Nilimweka moyoni, nikamthamini, nikajitoa mzima mzima, nikajikabidhi mikononi mwake. Mwanzo wa mapenzi yetu ilikuwa hawezi kusema maneno mawili bila kunitaja mimi. Nami pia nilikuwa hivyo hivyo. Na ilikuwa mimi na yeye kuonana kila siku. Mara ikapotea. Kwa kipindi chote kilichopita ni miezi mingi imepita mimi sijaonana na Nailati. Lakini huwezi amini, wakati nilipoonana naye sikuamini macho yangu. Hata hivyo alinipiga chenga, tena chenga ya mwaka. Jamani, lazima niseme ukweli. Mapenzi yanauma vibaya. Mimi nilianza kujua na ladha zingine za mapenzi. Kumbe mapenzi yanapoanza yanakuwa matamu kama asali. Lakini katikati ya mapenzi kuna kuwa na ukali kama pilipili. Na mwisho wa mapenzi ni machungu kama shubiri. Nilianza kuonja shubiri ya mapenzi. Nailati mwanamke niliyempenda sana sana. Huwezi amini. Pale ulipotuacha baada ya kutuelekeza na kutoka nje, nilimuuliza, Rama ni nani wako?
Bwanangu, haujasikia?
Eh? Na mimi ni nani wako?
Sikujui.
Nailati, yani mimi Sekuti leo nijui wewe.
Sikujui ndiyo.
Akaniruka futi 100. Eti anitambui. Lakini cha ajabu, usijali. Mwa. Mwa. Nini?
Sekuti, usinitanie kabisa. Sitaki masiala yako. Huyo ulikuwa unaongea naye hapo mwanamke.
Kwani vipi sasa?
Sekuti, usitaki kunitibua mashetani yangu hapa. Unanijua vizuri sana.
Sasa mashetani ya nini hapa?
Hivyo unajua maumivu ya mapenzi? Unayajua maumivu ya mapenzi Sekuti?
Na ndio maana wakati wewe ulipokuwa unatetea nafasi yako kwa Rehema na mwenzako Nailati alikuwa kazini kipindi kile. Nailati huyu ni mwanamke wa ajabu sana. Kuna kipindi Nailati alilalamika sana. Alisema sisi wanaume ni tatizo katika jamii. Sisi hatufai katika jamii. Sisi wanaume ndio tunawafanya wanawake wawe na roho mbaya kwa matendo yetu. Nailati ulisahau, kabla ya kutoa kibanzi kilicho kwenye jicho la mwenzio, basi kwanza toa boriti kwenye jicho lako. Rama, kadi ninavyojua mimi, mambo yote tulikuwa tunayafanya mimi na Rehema, vituko vyote Hatukuwa na nia mbaya. Tulifanya vile makusudi tu ili kuwaumiza na ninyi mjifunze, mjue kwamba usichopenda kufanyiwa wewe basi usimfanyie mwenzio. Nyinyi ni watu gani mliokosa utu? Watu gani msiojali kuwaumiza wenzenu? Hamjali maumivu ya wenzenu. Rama, wewe unadiriki kumwita binadamu wenzio ni mashine ya kufuatilia tofali? Kweli? Sio siri. Sikufurahishwa hata jinsi ulivyokuwa unamchukulia Naira.
Umo. Hamna kitu kabisa humo Sekuti, mrupo huo.
Eh?
Na humo unafikiri kuna kitu humo?
Sasa hiyo sio nzuri.
Mimi si nimekwambia Sekuti.
Sawa, lakini sasa huwezi kujua mtu inamuumiza vipi bwana. Unasemaje yule mlupo bwana Rama?
Ha?
Unadhani ulikuwa uko sahihi?
Hapana. Sekuti sikuwa sahihi hata kidogo. Na lazima niseme ukweli kabisa. Sekuti, mimi nimejifunza mengi sana kupitia hili. Sijui mwenzangu Nairati, lakini naamini wengi, wengi sana wamejifunza kupitia sisi. Mimi na Nairati yule nimetokarimu, tena nimetokarimu sana. Sekuti, naweza nikajiita mimi bwege. Na leo nakuzawadia zawadi Rehema. Yaani hii inakuwa ni zawadi ya bwege. Sekuti, unajua wakati mwingine lililopangwa na Mungu hauwezi kulipangua hata kidogo. Muunganiko wenu wewe na Rehema umepangwa na Mungu. Lakini pia naona mnastahili. So kama kuna mwanamume anafaa kuwa mume wa Rehema, basi ni wewe Sekuti. Na kama kuna mwanamke anafaa kuwa mke wa Sekuti, basi ni Rehema. Jamani, ndege wanaofanana huruka pamoja. Na ninaamini wazi kabisa, chenda chema huvishwa pete. Sekuti, Rehema ndio chaguo sahihi. Unajua kuna wakati lazima tuyache maisha yaende tu, yaendelee mbele. Mimi ni rafiki yangu, sitokuwa na kinyongo hata kidogo na wewe. Na ukitaka kuamini hilo, mimi nilikuwa hapa nimvishe pete ya uchumba Rehema, na nilishajiandaa kwa kila kitu, ila naona ilikuwa kwa ajili yenu. Shika pete, mvishe mkeo mtarajiwa.
Mimi sijai kuona hichi kitu hata siku moja. Na kama hivi vitu vipo, basi ni miaka mingi sana ya nyuma. Sio karne na sasa hivi. Wewe Rama umekuwa nani mpaka umchagulie Sekuti mwanamke wa kumuoa? Na nina imani kabisa hapa hata angekuja baba yake au mama yake mzazi, asingeweza kumchagulia Sekuti mke wa kuoa. Isipokuwa ni yeye mwenyewe ndio akichagua mke yupi ambaye anamtaka ili awe mke wake. Lakini sio wewe Rama. Wewe umekuwa nani hasa?
Nairati, unavyotaka kusema wewe Sekuti anaweza akakuoa wewe, si ndio?
Sina hata maana hiyo. Maana yangu kubwa ni kwamba Sekuti naye ni binadamu. Ana uhuru wa kumchagua mwanamke anayemtaka yeye awe mke wake, na sio kwa kuchaguliwa na mtu. Halafu kupitia hili mimi nimejifunza sana Sekuti, kwa sababu bado nakupenda na ninaamini kabisa akinipa nafasi siwezi kuichezea na wala sitomuangusha, nitaitumia ipasavyo kama mwanamke.
I say. Basi haya yatakuwa maajabu ya mwaka. Nairati, sikia nikwambie my dear, mpenzi wangu wa zamani. Kiukweli kabisa Sekuti hawezi kumwacha Rehema akakuoa wewe. Hiyo mimi nakataa.
Ha? Huyu vipi? Kwani usemee moyo wa mtu?
Nairati, usiandikie mate wakati wino upo.
Usiusemee moyo wa mwenzako.
Hivi kusoma hujui, hata ukiangalia picha huwezi kuielewa.
Sasa wewe una uhakika gani juu ya hili?
Mimi nimeangalia picha.
Yaani wewe Rama akili huna hata kidogo. Ingekuwa ndio hivyo, watu wangekuwa wanakula ugali kwa kutumia picha ya samaki na wakashiba. Lakini picha itabaki kuwa picha na hali halisi itabaki kuwa hali halisi. Sekuti ni mtu mzima na ana akili timamu. Yeye anatakiwa achague mke yeye mwenyewe na sio wewe kumchagulia. Upo au sio mpenzi?
Sekuti. Mimi naona bwana ni swala hapa lipo kwako. Hebu kata mzizi wa fitina hapa tuondoke.
Rama, ujue Nairati sio mbumbumbu.
Hapo. Kwa hiyo Sekuti unamaanisha mimi ndio mbumbumbu wewe?
Wewe ni mbumbumbu.
Mimi?
Ndio, wewe ni mbumbumbu Rama.
Ha?
Kwa kuwa kuna mambo huyajui.
Na kwa hayo ambayo huyajui wewe ni mbumbumbu. Unajua Nailat amesema maneno mengi sana hapa, Rama. Na maneno mengi aliyozungumza Nailat ni ya msingi. Mimi binafsi nimemuelewa vizuri sana Nailat. Na kama nimemuelewa vizuri kweli, basi mimi sipasi tu kuwachagua hawa kwa vile nimewapenda. Hawa ni binadamu wenye utashi na wao kuchagua nani wanaimpenda. Kwa mimi binafsi nadhani tungewapa nafasi wao kuchagua nani wanaimpenda. Itakavyokuwa na iwe. Mimi na wewe hatuwezi kutofautiana kwa jambo hili Rama. Ni marafiki. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana best. Mabibie, kama mlivyosikia, mpo huru. Mnao nafasi ya kuchagua mwanamume ambaye mnamtaka kulingana na utashi wenu. So kama kuna mtu kampenda Sekuti aende kwa Sekuti. Lakini kama mtu kanipenda mimi, hata mimi pia nipo bwana, sina tatizo. Kwa hiyo mnaweza mkachagua.
Wewe wapi?
Na wewe wapi?
Hivi wewe haujisikii aibu?
Wewe hili linakuhusu nini labda?
Eti kama mimi ndio ningekuwa ni wewe. Yaani kwa vituko ambavyo umemfanyia Sekuti, ningechimba shimo chini nijifikie. Kwa mambo ambayo umemfanyia mkaka wake. Hivi kwa nini haujisikii vibaya wewe hauoni haya? Bado tu unazidi kumfuatilia mkaka wako.
Hivi jamani, hapa tuko kwenye kuchambana au tuko kwenye kuchagua? Na kama basi tuko kwenye kuchambana, niambieni basi na mimi nianze.
Hapa si bado tupo kwenye kuchagua. Haya mambo ya kuchambana mnajua nyinyi wenyewe.
Sasa kama tuko kwenye kuchambana, kwa nini ananichamba afu nyinyi mnamwangalia?
Nailati hajakuchamba, amekwambia ukweli tu.
Aha. Kwa maana hiyo nyinyi lenu moja. Si ndio eh? La kwenu moja.
Bana Sekuti, mimi naona pale ndo naika usiku bwana. Hebu chagua. Au mwapenda wote?
Mimi sijawapenda wote.
Kwanza pete yenyewe ni moja, atatofautishaje wanawake wawili?
Nashangaa. Kama mwapenda wote sema basi.
Mimi sijawapenda wote Rama. Hebu kaeni chini. Kaeni chini. Rama, mimi hawa sijawapenda wote. Katika hapa niliyempenda mtu mmoja tu.
Chague sasa.
Nachagua hapa na nitamvisha pete hii hapa. Lakini kabla ya yote nataka niwakumbushe maneno ya wahenga, tena kwa faida ya watu wote. Ila naomba msininukuu vibaya. Haya ni maneno ya wahenga. Wahenga walisema kipendacho roho hula nyama mbichi. Moyo ukipenda chongo huita kengeza. Mtu chake apendacho hakina hela machoni. Uridhika kuwa nacho japo hakina thamani. Upendacho upendeza japo kibaya machoni. Hakiwi kukuchukiza pendo liwapo moyoni. Hofu huita kengeza watu wakaona shani, wajao kukuuliza nduguzo na majirani. Mtu huyu ameoza macho yake hayaoni, wewe ukawajibiza yangu mwayatakiani.
Du. Kwa hiyo Sekuti unamaanisha wewe chaguo lako?
Rama, Rama utafeli. Utafeli sababu una haraka sana. Bado naendelea na maneno ya wahenga. Wahenga walisema pia kwamba akuanzae malize.
Ndio.
Kwa sababu akumulikae mchana usiku atakuchoma.
Kabisa.
Nyuki akumbatiwi. Ukimkumbatia nyuki atakudunga msumali, maji utaita mma.
Mama.